Usipigane vitani ya Bwana.
Katika kipindi hiki cha Bible Study Online. Kwa majina naitwa REVOCATUS Raphael Msimbe. Leo tunaanza na kipindi cha wokovu wa mwanadamu. Kipindi chetu tunaendelea na wokovu wa mwanadamu. Kipindi kilichopita tuliangalia wokovu wa mwanadamu na tukaangalia maudhui yalijue neno la Mungu. Wokovu wa mwanadamu ni muhimu ili aweze kufika mbinguni. Maudhui yetu yanasema lijue neno la Mungu. Utalijuaje neno la Mungu? Kujua neno la Mungu lazima usikilize na ukalipokea na ukalitendea kazi. Huko ndiko kujua neno la Mungu. Sasa ili neno la Mungu litende kazi ndani yetu, lazima likae ndani yetu sana sana sana. Leo tunaangalia kipengele kingine, kuwasaidia watu kumpokea Kristo. Tuwasaidieje watu katika kumpokea Kristo? Tunawasaidia watu kumpokea Kristo kwa kutumia neno la Mungu na si kwa uwezo wetu, bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kila wakati tunapoongea na watu kuhusu wokovu, tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayejua shida za watu na ndiye atakaye tuelekeza jinsi ya kuongea na hao watu na kuweka katika akili zao. Yeye anaweka katika akili zetu mambo ya kuongelea. Kama tutatambua kile kinachowazuia watu wasimpokee Kristo, itakuwa rahisi kuwasaidia ili waweze kumpokea Kristo. Tunapojua vizuizi, ni rahisi kumsaidia kila mmoja na kujua shida yake ili aweze kumjua Kristo, aweze kujua na faida zake za kumpokea Kristo na kulijua neno la Mungu. Kipengele cha kuamini vibaya. Kuamini vibaya, kuna watu wanaoamini kwamba Mungu anaweza kuonekana popote. Mungu anaweza kuonekana popote, lakini si kila njia ambayo unayoijua inaweza kukufikisha mbinguni. Si kila njia unayoijua unaweza ukamwona Mungu. La, kuna njia ambazo ni sahihi za kumwendea Mungu na njia za kumwona Mungu. Usifikiri tu kila njia unaweza ukamwona Mungu. Dini ni njia, lakini je, ni sahihi unayoiendea? Unaweza ukamwona Mungu kwa njia hiyo? Kama tunaamini dini ni njia, lazima tuwe na uhakika na sahihi wa kuweza kujua hii njia ni sahihi, naweza nikafika ninakokwenda au la. Ninatarajia kwenda sehemu moja au nyingine. Je, ni sehemu hiyo ni njia hii inakonipeleka au ninaenda kutokea sehemu nyingine ambayo sikuitazamia? Natazamia kwenda Dar es Salaam, niko Morogoro, napanda magari ya kwenda Mbeya, naenda Dar es Salaam. Je, kweli nitafika huko Dar es Salaam ninakokutazamia? Kwa fikra zangu na mawazo na akili na mtazamo wangu. Ghafla niko Mbeya, nauliza, naambiwa hapa uko Mbeya, hauko Dar es Salaam. Sina nauli ya kurudia, siwezi kurudi, kwa hiyo nimepotea. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Lakini tukianza na mstari wa kwanza, Mtume Paulo anasema, Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Petro, Mtume Paulo ametanguliza, anasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Habari ya wokovu wa mwanadamu. Kama kinaeleza habari ya wokovu wa mwanadamu, kinaeleza habari ya utakatifu. Maana ukishaokolewa, ukishapata wokovu na ukifata njia ya Yesu Kristo, unakuwa mtakatifu, kwa maana unatenda yote ambayo ameagiza na ametutaka tuyatende sawa sawa na mapenzi yake. Kweli Bwana Yesu asifiwe. Na leo nami nakuhubiria ili uweze kumjua Mungu. Tunapashana habari kwa sababu tuna safari moja tu ya kwenda mbinguni. Sema kama watu wengine watajua kuwa sio wote wanaojiita wameokoka wanakuwa wameokoka kweli. Mungu atawahukumu na kuwakataa wote wababaishaji. Katika kitabu tunasoma haya katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Shetani anawatumia hao wababaishaji kuwakatisha tamaa watu wasimjue Kristo au wasiendelee katika wokovu. Kumbe ni kishawishi tu cha shetani. Shetani anaweza akamtumia mtu yoyote yule ambaye wa karibu yako, na atakapomtumia nawe utaamini ya kwamba anakushauri mwema kwako, kumbe yeye anatumiwa na shetani. Kwa hiyo Biblia Takatifu katika ile Injili ya Yohana ile sura ya 14 ndipo tunapoenda kuona ya kwamba Mungu bado anasisitiza ili tuweze kupokea neno la Mungu na kumjua yeye. Anatutia moyo. Sura ya 14 mstari wa kwanza anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Haleluya! Usikose kuwa nami katika kipindi kijacho cha Bible Study Online. Kwa mawasiliano piga namba 0689 38 80 79. Mawasiliano piga namba 0689 38 80 79. Karibuni sana. Bye bye.
Tusipigane. Vita ni ya Bwana.